Parliament.
Mm.
Okay.
Nataka tuweke FGM kwa curriculum, itakuja hivi very soon na
Naam.
Mm.
hope mtani support.
Mhm.
Tuko na teen pregnancy, watafunzwa uovu wa kushiriki kwenye ngono kama bado ni wachanga.
Naam. Naam.
Na sasa you our sons,
Mm.
Mm.
our brothers,
Mm.
Mm.
kataa our sisters wakeketwe,
Mm.
Yes.
kataa our sisters wakuwe defiled.
Naam.
Yes.
Ukipata, unaona kama tulienda wajumbe South Sudan, tunafanya mpira wa Yala
Mm.
Mhm.
Yes.
huko South Sudan, tukaambiwa hapo huwezi tongoza msichana wa South Sudan, utapigwa risasi. Wajumbe wetu walikuwa watiifu, waliogopa.
Eh.
Waliogopa. Hakuna mtu alikuwa na hata anaangalia msichana wa Sudan anataka kukuambia kitu.
Eh. Eh.
Wajumbe wetu wananiambia, Mama County Donya, sitaki niongee na huyo msichana, hebu sikia ni nini.
Hebu ongea naye.
Mheshimiwa, nikuulize, good stuff unafanya pale bunge kuweza kuhakikisha kwamba vitu kama teen pregnancies zinaangaziwa na FGM. Unaona hao wabunge wamecheka hivyo, kuna wenye wameshtuka sana juu ni kitu ambayo ni ya maajabu.
Ni maajabu. Hata nyinyi hapo kwa studio mnajua saa hii ukiweka wasichana 100, moja ndio virgin.
Eh, okay.
Mheshimiwa, tukimalizia.
Ukisaizi Kenya penye imefikia miaka 18, hata watoto wanajua hii kitu.
Eh,
Angalia TikTok vile
eh,
Naam.
wanafanya TikTok. Haya, juzi uliona kule Kisii mtoto mchanga
true. Yes.
Naam.
anaambiwa a demonstrate twatwa.
Yes. Mm.
Unakumbuka?
Yes.
Inakuwa shida sana.
Unajua mimi nashangaa kwa nini mheshimiwa kitu kama hiyo si laughing matter, kwa sababu ni kitu tunafaa tujirudi kama society, tukae chini tujiulize shida imeanzia wapi. Unaona?
Hata sasa Mungu ametujalia tunaanza kuongea haya maneno. Unajua kitambo
True story.
Yes.
ungeongea about love, watu
Ilikuwa hatuwezi ongea. Mm.
Mm.
wangesema wewe ni mwenda wazimu.
Yes.
Kanisa inakuja inakataa, wacha kuambia watu contraceptive. Saa
Yes.
Mm.
hizi tumeanza kukubali. So muhimu ni kwanza tuambie watoto wetu, wazazi, peleka mtoto kanisani.
Mm, true. Mm-hmm. Yes. Is it high time mheshimiwa to introduce sex education shuleni?
Mheshimiwa
Hii ukweli, na hiyo mtaona sex education kupitia Mama County Kisii.
kwa mpigo.
Try these days.
Great stuff, great stuff, great stuff.
Mheshimiwa, kabla tukuache uende hudumie wana Kisii na Wakenya kwa ujumla, ulitoboa aje?
Kwa mambo gani?
Kulitoboa aje kukaa hivyo mpaka ukaolewa?
Wasichana wanataka kusikia leo. Kuna watu wamekaa mahali wako intact, wanataka kupata siri ya mafanikio.
No, hao wasichana naweza waambia hivi, kwanza enda kanisa.
Eh, okay.
Mhm.
Enda kanisa, huko church tunafunzwa vitu mingi sana,
Naam.
Mm.
na anaweza pia kuongole kanisa ya SDA. SDA utaambiwa uangalie, ukisi, ufanye kitu chochote mpaka ile siku ya ndoa.
Mhm. Ni soya tu, ni kukunywa soya tu.
Yes. Hiyo iko kwa kanisa ya SDA. So watoto wetu tukiwafunza kwenda kanisa, na mzazi nyumbani uwe role model.
Naam. True.
Mm.
Unaona siku hizi mtoto anaambiwa kwa shule omba, mtoto anaomba hivi, I pray for my mom and dad to stop quarreling.
Mhm.
I pray for dad to stop beating mom.
Mm.
I pray for
Mm.
Da.
dad to stop drinking.
Which is bad.
Definitely kama ako na mpango wa kando atasema I pray for dad to stop having a side chick. Pia sisi
Yeah.
Mm.
ni bad role model.
So you need to be good role models.
Yeah, true.
Wazazi chukue role model, alafu church is the basis of anything. Hata corruption tukitaka kuend in our country, it will start from wewe hutaki kukula kitu ambacho you've not worked hard for.
Mm.
True story.
Mm.
Mheshimiwa, tuwashukuru sana aki.
Thank you so much.
Jambo la mwisho mheshimiwa. Tuko watatu tu, watatu.
Tuko wawili tu.
Producer umemwacha wapi?
Eti?
Tuko watatu tu studioni mheshimiwa.
Milioni mjinga.
Alafu Mbaruk ndio chairman.
Mko watatu?
Eh.
Watatu tu. Mheshimiwa alijifanya ashiki kweli yani.
Milioni ujinga.
Hapana, mimi eleza vizuri nipate, fafanua.
Kwa heri mheshimiwa.
Sasa nimewa, oh. Hiyo nimeielewa.
Mheshimiwa tunakupenda.
Milioni mjinga sana.